Naongea na mabinti siku moja, usige tu kwa kunaona watu wanaposti picha za wanaume kwenye profile yao. Wengine wameshaolewa tayari wanaposti waume zao. Sasa wewe ni binti, unamweka kaka yako kwenye profile wakati kuna wanaume wanakutafuta. Unafikiri wakiona hiyo picha watakufuatilia? Wanasema huyo application is full. Sasa wewe binti uko kwenye soko, unatafuta soko, unaweka mapicha ya kaka zako pale. Alafu unasema I love you bro. Unafikiri wao wataamini kama ni bro wa kuzaliwa? Alafu unaanza kusema kuna mchumba alikuwa anakaribia hivi tu, alafu ameingia. Afanyeje? Kaliona lipicha la mwanaume limekaa kwenye profile lako. Mabinti, ruhusu akili yako iwe na akili. Kama kweli kuna msiba, kaka yako amekufa, umeweka picha yake, andika pale rest in peace my brother. Watu wajue unaomboleza. Kama naumwa, sema get well my brother, sijui nini na nini, upone, wasema namuombea. Sasa umeweka tu picha la kaka yako kwenye profile, alafu nasema mchungaji niombee, kila mchumba nayempata anaingia mitini, kila mchumbaji nayempata ananikataa, nina mikosi, uniombee. Mikosi unaitafuta mwenyewe kwa ujinga ulio kwenye kichwa chako. Mimi nakupa ushauri tu, unaweza ukaupokea ukaukataa. Endelea kupost mipicha ya kaka yako, uzekee kwa baba yako.